Yesu Kristo anapofanya vile ili watu wote wanaomwamini ili wakaweze kufanyika wana wa Mungu. Kitabu kinasema ya kwamba tunapomwamini Kristo tunafanywa kuwa wana. Kijana huyu anayesema ya kwamba lazima atabiriwe apate mke, hebu nikwambie jambo moja. Hauhitaji mchungaji kukutabiria ili uweze kupata mke. Unahitaji tu kwenda mtaani, upate marafiki wasichana, uone na macho yako, uende uulize na upokee msichana akikubali, na akikukubali uweze kumuoa, umuoe, ujitie majukumu, na ukifanya hivyo unajipatia mke. Nawe msichana hauhitaji kupata mzee ama kupata mume kwa njia ya maombi. Ni uende ukiulizwa ukubali, kwa sababu unahitaji kuolewa. Sasa kama unaulizwa unakataa, unaulizwa na vijana kama 10 umekataa, uko miaka 30. Alafu sasa umeulizwa na vijana kama watano wanataka kukuoa. Kila mwaka kijana unamkataa, kila mwingine haumalizi mwaka na kijana yule ambaye ulianza na yeye kwa uhusiano. Sasa tena umefika miaka 38 hujaolewa, unasema kwenu kuna laana. Hujalaaniwa, wewe ndio mwenyewe umejilaani kupitia matendo yako. So ukipata kijana hata kama hana pesa, mkubali na mjenge maisha. Hiyo ndiyo maisha ilivyo. Hauhitaji maombi uombewe ili uweze kupata mume ama mke. Unahitaji tu kutumia kichwa yako vizuri. Ukiulizwa angalia kijana, na akikukubali, akikuuliza mkubali, mkubaliane, muoane. Watu ambao hawajaokoka wanaoa na wanakuwa na nyumba nzuri. Wewe unasema mpaka utabiriwe, utoe sadaka ya kutabiriwa kupata nyumba nzuri, utoe sadaka sijui ya kuvunja nini. Hebu nikwambie, hakuna sadaka yeyote itakayovunja laana. Hakuna sadaka yeyote utakayotoa. There is no amount of money you can give for anything to be broken katika ndani ya ndoa yako ama katika familia yako. Jesus, Yesu mwenyewe alikuwa sadaka tosha ambayo ilivunja pepo, ilivunja mambo ya shetani zote. Hakuna sadaka ingine ambayo ina uwezo huo isipokuwa Kristo mwenyewe. Yesu alipovunja, maandiko inaniambia kwamba alivunja, alitutoa katika giza akatuingiza katika upendo wake na akamshinda shetani. Kitabu cha Wakolosai 2 inasema ya kwamba alimvunja laana za shetani, akamkanyanga, akammaliza, ili sisi tukaweze kupokea utakatifu wa Mungu bure bila kufanyia kazi. So hakuna matendo mengine unapaswa kufanya kupokea neema ya Mungu isipokuwa tu kwa njia ya imani. Hebu sikiza vile maandiko inasema. Kitabu cha Waefeso 2 mstari wa 4. Kitabu cha Waefeso 2 mstari wa 4. Lakini Mungu ni mwenye huruma nyingi, alitupenda kwa mapendo yasiyopimika, hata ingawa tulikuwa tumekufa kwa sababu ya dhambi, alitufanya hai pamoja na Kristo. Kristo peke yake ndiye anaweza kutufanya hai. Tulipokuwa tumekufa na dhambi zetu, alitufanya hai kupitia yeye. So Yesu ndiye uhai ya wale watu ambao wanaomwamini. Mtu yeyote ambaye hajamwamini Kristo hana uhai, amekufa. Hivyo ndivyo maandiko inasema, bado wako katika state ya kufa, kwa sababu tunapokea uhai kwa njia ya imani. Hebu tusikize vile Paulo anasema, pamoja na Kristo, kwa neema ya Mungu ninyi mumeokolewa. Si mtaokolewa, mumeokolewa. Maandiko inasema kwa neema yake Kristo mumeokolewa. Kwa kuungana na Kristo Yesu, Mungu alitufufua. Haijasema Yesu alimfufua, inasema alitufufua, kwa sababu sisi tulipokuwa tumekufa alitufufua pamoja naye. Sisi wakati Yesu alikufa ni sisi tulikufa. Alitufufua. Alipofufuka ni sisi tulifufuka. Alipotufufua pamoja naye tukatawale pamoja naye mbinguni. Tukatawale. Wewe umeumbwa kutawala. So kwa mwaka wa 2020 unapopata ufahamu ya kwamba umeumbwa kutawala, unatawala. Kazi yako ni kutawala. Wewe kazi yako ni kutawala, si kutawaliwa. So unapokuwa mwana wa Mungu unatawala. Ndivyo alivyotupenda kuonyesha kwa watu wa nyakati za baadaye ukuu wa neema yake aliyotujalia kwa ukarimu katika kuungama kwetu na Kristo Yesu. Maana kwa neema ya Mungu mumekombolewa kwa njia ya imani. Kwa neema ya Mungu mumekombolewa. Sio kwamba tunaenda kukombolewa. So hizi ibada za ukombozi sijui zilitoka wapi. Ibada za ukombozi kanisani zimekuwa nyingi kwa sababu Wachungaji wanataka kupata pesa kutokana na ibada hiyo. Unapoenda huko unakombolewa, unatoa sadaka. Hebu kwanza nizungumzie hilo swala, kwa sababu hilo swala limekuwa kero katika watu wengi sana. Hebu nikwambie, Yesu alitukomboa. Mtu ambaye ako ndani ya nyumba ya Mungu ambaye ameokoka hahitaji ukombozi mwingine. Maandiko inasema ya kwamba maana mumekombolewa kwa njia ya imani. Tumekombolewa kwa njia ya imani. Njia ya imani. Haijasema mmekombolewa kwa njia ya kutolewa pepo. Haijasema mnakombolewa kwa njia ya kutoa sadaka. Haijasema mmekombolewa kwa sababu ya njia ya kuungama dhambi. Hapana. Inasema umekombolewa kwa njia ya imani. Kwa njia ya imani. Jambo hili si matokeo ya juhudi zenu. So usifikirie juhudi yako ya kutoa sadaka, ya kuungama dhambi, ya kwenda kanisani na kufunga. Sasa hivi watu wanaanza mifungo. Kanisa kuanzia makanisa mengi saa hii inaanza kufunga siku 20, siku 40. Si kwa juhudi ya kufunga kwako ya kwamba mwaka huu utaweza kuwa mzuri. Ni kwa juhudi ya kufikiria na kwa juhudi ya kufanya kazi mwaka utakuwa mzuri. Si kwa sababu umefunga. Unaweza kufunga na ukakaa nyumbani ukalala. Mwaka utakuwa mzuri kwa ajili ya hiyo. Ni lazima mwaka uwe mzuri kwa njia ya juhudi zako. Lakini kwa imani sisi tumekombolewa kwa mambo ya kiroho. Tumeokombolewa, sisi ni wana wa Mungu. Kwa jambo hili si matokeo ya juhudi zenu, bali ni zawadi ya Mungu. So tunapokea neema ya Mungu, msamaha wa dhambi, kusamehewa, kutakaswa, kukubalika kwa njia ya imani. Tunakubalika, si kwa njia ya matendo yetu, si kwa juhudi zetu wenyewe. Maandiko inasema ya kwamba jambo hili si matokeo ya juhudi zenu. Watu wanaofikiria ya kwamba wanapoungama dhambi ndio wanasamehewa. Si, haijatokana na juhudi yako ya kuomba sana, haijatokana na juhudi yako ya kutoa fungu za kumi ama kupanda mbegu, bali ni zawadi. Mtu ambaye anayefanyia zawadi kazi, huyo ni mpumbavu. Mtu ambaye anayekupatia zawadi alafu uifanyie kazi, wewe ni mpumbavu, kwa sababu Mungu amekupatia zawadi ya imani, akarudi akakupatia zawadi ya utakatifu, akakupatia zawadi ya kukombolewa, alafu wewe unataka kufanyia kazi. Ati unafikiria kwamba unapoomba na kulia pale kwa mahali panapoitwa madhabahu, ati hapo ndipo wewe unapolia, ati hapo ndipo unamlilia Bwana. Unamlilia Bwana amekufa. Hauwezi kumlilia Bwana. Mungu haliliwi. Mungu hupokewa kwa sababu amepeana zawadi tayari ndani ya Kristo. Wala halitokani na matendo yenu wenyewe, mtu asije akajivuna na kitu. Mstari wa 8, wa 9, sisi ni viumbe vyake Mungu, na kwa kuungana na Kristo Yesu, kwa kuungana na Yesu Kristo alituumba kwa ajili ya kuishi maisha ya matendo mema. Tunaumbwa tutende matendo mema, si ati tutende matendo mema ndiyo tuumbwe. Tunapoumbwa, hebu nikwambie kitu. Wakati unapompokea Kristo, asili ya matendo mabaya inavunjwa, alafu unapandwa katika uwepo wa Kristo. So tunaumbwa katika Kristo. Maandiko inasema kwamba tunaumbwa ndani ya Kristo ili tutende matendo mema. So matendo mema ni matokeo ya uumbaji wako. Umeumbwa ndani ya Kristo ukaotende matendo mema. So Yesu alideal na asili yetu, akatuumba na yeye, ili matendo itakayotokea ni ya yeye, si yetu wenyewe. So mtu ambaye anayesema neema, ati ameokolewa na neema na anatenda dhambi, huyo mtu ni mtu ambaye hatuwezi kumuelewa zaidi, kwa sababu maandiko inasema kwamba umeumbwa na Kristo ukatende matendo mema. So hauwezi kuumbwa na Kristo alafu uendelee kutenda matendo ambayo si mema, kwa sababu umeumbwa ukatende matendo mema na umeumbwa ndani ya Kristo. Kwa hivyo kutenda matendo mema ni mdhihirisho ya kwamba wewe umeumbwa na nani. So hauwezi kusema mimi nimeokolewa kwa neema na niendelee kufanya matendo ya mwili. Matendo ya mwili ni dhahiri. Paulo anasema usherati, wizi, matendo mabaya, ulevi, matendo ya mwili. Hao ni matendo ya mwili. So wakati tulipompokea Kristo, matendo ya mwili ilikatwa na sisi tukapewa matendo ya Kristo ambayo tunayoitenda. Kitabu cha Wagalatia 5 mstari wa 22. Na haya ndiyo matendo, matunda ya Roho: upendo, amani. Hizo ndizo ambazo zilizotoka kutoka kwa Mungu.
So tunatenda matendo ya amani, ya upendo kupitia Kristo, si kwa matendo yetu. Ndugu zangu na dada zangu, 11, ninyi mlio kwa asili watu wa mataifa wengine, mnaoitwa wasiotahiriwa na Wayahudi ambao hujiita waliotahiriwa. Wakati ule ninyi mlikuwa bila Kristo, mlikuwa nje ya jamii ya Israeli, mlikuwa wageni na hamkuwa na sehemu katika yale maagano aliyoyaahidi Mungu. Mlikuwa bila matumaini na kama watu wasiomjua Mungu hapa duniani. Lakini sasa, mstari wa 13, lakini sasa kwa kuungana na Kristo Yesu, nyinyi ambao hapo awali mlikuwa mbali, mmekaribishwa kwa njia ya damu yake Kristo. Tumekaribishwa kwa njia yake Kristo. Umeona? Si kwa njia ya kuungama, si kwa njia ya kutoa sadaka, si kwa njia ya kufanya mambo, ni kwa njia ya Kristo tumeunganishwa na yeye, kwa sababu tulikuwa mbali na jamii ya Israeli. Sasa tumekaribishwa, tuko ndani ya Kristo. Sisi tuko watoto wa Mungu, maana Kristo mwenyewe ametuletea amani kwa kufanya Wayahudi na watu wa mataifa mengine kuwa jamii moja. So kwa Yesu hakuna mtu ambaye ni wa mataifa, hakuna Myahudi, hakuna Myunani, hakuna mtu wa mataifa, zote tunaitwa kanisa la Mungu. Kuna vitu vitatu tunapaswa kuelewa katika Biblia. Kuna Wayahudi, watu wa mataifa na kuna kanisa. So wakati Yesu alikuja aliunganisha mtu wa mataifa na Myahudi, wanaitwa kanisa. So hii kanisa ya Kristo ndio si nyumba, sio zile vyumba tunaenda kukaa, ni mwili wa Kristo, si dini ambazo tuko ndani. Mwili wa Kristo ni Yesu Kristo mwenyewe. Yesu alisema nitalijenga kanisa, mimi ndio nitajenga kanisa langu. So kanisa la Kristo lilianza na yeye. Kanisa la Kristo halikuanza na Musa. Ndio maana yake kitabu cha Yohana 1 mstari wa 17 inasema Musa aliwapatia sheria, lakini Kristo, neema na kweli ilikuja na Kristo, kwa sababu ndani ya Kristo ndio tumeumbwa tukatende matendo mema. Ndugu zangu na dada zangu, ni vizuri kuelewa mambo haya, na ninapokatamatisha ningependa muelewe hivi ya kwamba Kristo yeye ndiye kiini chetu duniani. Hatuhitaji kitu kingine zaidi nje ya Yesu. Hatuhitaji mafuta ya upako. Wewe umepakwa mafuta. Mtu ambaye ameokoka amepakwa mafuta. Hauhitaji upako nje ya Yesu. Hauhitaji kutapa anointing kwa njia ya pesa, kwa njia ya kumsalimia mtumishi wa Mungu. Unahitaji tu kupokea upako kwa njia ya imani. Yesu ndio huo upako. Hauhitaji kuungama dhambi zako kila siku ili usamehewe. Hata wakati ulipokuwa umekufa, Yesu alikukufia na akakusamehe dhambi zako. Jambo la tatu, hauhitaji kuenda kuwekelewa mikono ndio ukaweze kuitwa mbarikiwa. Hapana, unahitaji kupokea baraka tulizopewa ndani ya Kristo. Waefeso 1 mstari wa 3, tumebarikiwa na baraka zote ndani ya Kristo. Zote ndani ya Kristo. So kumpokea Kristo ni kupokea baraka zako. Mungu awabariki sana na awatendee mema. Ninapoendelea,